Ndugu zangu, Kurui oye! Hakuna kitu kizuri katika maisha yetu kama maendeleo. Kwa hali hii inayoiona Kurui, hamwezi kuendelea kwa maendeleo. Sio kwamba nawahukumu. Kijiji hakina umoja, kijiji hakina ushirikiano, tumejawa fitina, majungu, bifu. Huu muda wote tunaokaa kupigana majungu ndio muda wa kuleta maendeleo. Kisarawe imebarikiwa kuwa na rutuba, udongo mzuri, ardhi nzuri. Mimi nimetoka kutokea ofisini kwangu mpaka hapa zaidi ya kilomita 80, majani yamestawi, miti imestawi. Sasa nikauliza, nilikuwa na watu wangu kwenye gari, nikasema kama haya mamiti yanastawi na majani hapa, wakipanda mahindi mbona ni vizuri tu. Kama yale mamiti yamestawi vile, hayamwagiliwi maji, hayawekewi mbolea, je, mkipanda mahindi? Sasa nyie Kurui mmepanda majungu, fitina, bifu, mnakuwaje? Nyie akina baba ndo mnatakiwa muongoze hao akina mama. Sasa akina baba mkipigana fitina, si akina mama watatoana macho? Na mimi naamini mwanaume kwenye family ni mamlaka, mwanaume ndo serikali. Hapa unaendesha muongoze hapa. Sasa nyie akina baba baada ya kuongoza hao akina mama ndo bifu. Yaani ningekuwa hapa hii bifu nasema labda mmechukuliana wanawake, tungesema basi msameheane. Mimi niwaombe sana jamani, uongozi ni kupokezana. Ukistaafu staafu, ukistaafu subiri uitwe, njoo. Lakini ukistaafu bado unapenda uongozi, utatamani ufanye vitu fulani ambavyo muda wako ulishapita. Ukistaafu tulia. Inawezekana baadhi ya watu wamestaafu bado wanatamani, wanaona muda ambao nimetoka sikufaidika, ndo muda mzuri huu. Lakini na viongozi walioko madarakani inawezekana nao wana hofu na wale waliostaafu. Simamia kiti chako, unganisha watu, muishi kwa upendo, mlime, mlee family, mlete maendeleo, Kurui iendelee.